Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka ala kulli shay'in alim. Amma ba'du. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuna furaha kuwakaribisha tena katika kuelimishana na kukumbushana yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ilivyo kawaida, mtu anapoingia katika somo na katika semina, bila shaka huwa anatoka na natija au masomo yake yale yakawa ni yenye kuendeleza mpaka akawa ni mwenye kuonekana amepata faida katika masomo yake. Basi ndugu mtazamaji, katika mwezi wa Ramadhan, kama mtu ameingia akiwa yeye hana taqwa au hana khushu' au hajajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ramadhani ndiyo ambayo inamkurubisha zaidi na inamweka mwanadamu karibu zaidi na kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Ramadhani imejaa mafundisho mazuri. Miongoni mwa mafundisho yake ni al-amalu as-salih, amali njema. Kufunga ni amali njema, kutoa sadaka ni amali njema, kulisha maskini ni amali njema, kunyanyuka usiku ni amali njema, kusoma Qur'ani ni amali njema. Na hizi zote utazipata katika mwezi wa Ramadhani. Basi faida yake ni kuwa hata baada ya Ramadhani mtu aweze kufaidika na matendo yake, kuendeleza kufanya matendo mema ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe tu ni amali njema, bal hata tabia, kwa sababu Ramadhani imekuja vile vile kutulazimisha kuingia katika tabia njema, tabia ya kusema ukweli na kuacha kabisa tabia ya kusema urongo, tabia ya kusema haki na kuacha kabisa tabia ya kusengenya, tabia ya mtu kuwa karibu na huruma kwa wenzake, na mtu aache kabisa tabia ya dhulma na maonevu na kuwatia wenzake unyonge katika baada ya mwezi wa Ramadhani. Utaona kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatukataza urongo katika mwezi wa Ramadhani, anatukataza kusengenya katika mwezi wa Ramadhani, anatukataza kuwa mkali katika mwezi wa Ramadhani, au hata kuwa ni mwenye kuzitekeleza shahawa zake katika mwezi wa Ramadhani, hasa katika mchana. Man lam yada' qawla zuri wal amalu bihi falaysa lahu hajatan fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Yani mtu anapoacha chakula chake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anapoacha matamanio yake na kunywa kwake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akaacha urongo na akawa ni mkweli, basi tabia hii ndiyo tabia ambayo Muislamu anatakiwa awe nayo hata baada ya mwezi wa Ramadhani. Ikiwa katika mwezi wa Ramadhani ulikuwa ukihifadhi ulimi wako, husemi ya kusengenya, hutukani watu, hupigani na watu, au hata mtu akikupiga au akikutukana, wewe unamwambia inni mruun saim, mimi ni mtu ambaye nimefunga. Hii tabia ya mazungumzo ni tabia mzuri sana, kuwa katika kila tabia zetu na matatizo yetu tunaweza kusuluhisha kwa kupitia ulimi. Angalia Qur'ani, amri zote, makatazo yote, pepo na moto na kila jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelisuluhisha kwa kulibainisha kwa mazungumzo yake na maneno yake katika Qur'ani. Kwa hivyo vile vile tabia zetu baada ya mwezi wa Ramadhan tunatakiwa tuwe na tabia mzuri na tutangamane na watu kwa njia mzuri. Sio katika mwezi wa Ramadhani basi ndio tuna tabia mzuri. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, Ittaqillaha haithuma kunta, mwogope Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa, katika mwezi wa Ramadhani na baada ya mwezi wa Ramadhani. Wa atbi' sayiati alhasanati tamhuha, unapofanya baya fanya zuri, lile zuri litafuta baya. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, na utangamane na watu kwa tabia mzuri. Muislamu ni tabia mzuri. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ukiwa wewe unanipenda mimi, ili uwe karibu na mimi, uwe na tabia mzuri. Kwa hivyo Ramadhani imekuja kutufundisha tabia mzuri. Lakini makosa ni kuwa mtu katika mwezi wa Ramadhani anachuma thawabu, anachuma tabia mzuri, watu wanamwona amebadilika, lakini baada ya mwezi wa Ramadhani anakuwa kama mtu ambaye amejenga nyumba yake, anafuma, analima shamba lake, kisha baada yake anapalilia mbegu. Ile miti ikianza kutoka, anaanza kuikata mmoja mmoja. Usubuhi anaanza tena, jioni anakata. Vile vile kama mtu ambaye anajenga usubuhi mpaka jioni, ikifika jioni anavunja tena, na kesho hali kadhalika. Wala takunu kallati naqadat ghaslaha min ba'di quwwatin ankatha. Katika mji wa Madina kulikuwa kuna mwanamke ambaye akili yake ilikuwa si mzuri. Basi Qur'ani inatuhadithia kuwa mwanamke huyu usubuhi mzima alikuwa anafuma jamvi lake, anafuma anafuma anafuma, ikifika jioni anaanza kulifungua. Mfano wake ni kuwa haifai kwa Muislamu kuwa yeye amechuma amali njema katika mwezi wa Ramadhani, amechuma tabia njema katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu katika mambo ambayo yatawaingiza watu katika pepo ni tabia njema, ni tabia mzuri. Na tabia nzuri ni tabia ya kusema ukweli, ni tabia ya kuwa mwaminifu, ni tabia ya kutekeleza ahadi. Na miongoni mwa tabia mbaya ni mtu kuwa mrongo, kuwa hasidi, kuwa fisadi, kuwa fasiki. Hizi ni tabia mbaya. Vile vile kuwa na hasira na bughdha, hizi ni tabia mbaya. Muislamu anatakiwa ashike wasia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoambiwa na yule sahaba, ya Rasulallahi ausini, nipe wasia. Faqala, akasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la taghdab, usikasirike, kwa sababu hasira ndiyo mlango wa shari yote, hasira ndiyo mlango wa balaa yote. Majumba yanavunjika, watoto hawasikii kwa sababu mmoja wao amekuwa mkali. Basi unapokuwa na hasira, unapokuwa mkali katika kila jambo, bila shaka mambo yatakuwa ni yenye kuharibika. Ndugu mtazamaji, hakuna kitu kizuri kama mtu kuwa na tabia nzuri ambazo amezipata baada ya kutoka katika mwezi wa Ramadhani. Na ukitaka kujua amali zako za Ramadhani zimetakabaliwa au hazitakabaliwa, ni kuendelea na taa na kuendelea na tabia nzuri. Ikiwa umeingia katika mwezi wa Ramadhani, ilipoondoka taa yote imeondoka, swala jamaa hakuna, qiyamul layl hakuna, saumu za sunna hakuna. Ukiwa umeingia katika mwezi wa Ramadhani na umetoka, wewe bado ni mrongo, wapenda kupigana, wapenda kutukanana, wapenda kulaani watu, wewe ni hasidi, wewe ni bughdha, wewe ni hasira, unatia watu fitina, ujue Ramadhani yako hukufaidika na jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia kwa kusema la'allakum tattaquna. Ndugu mtazamaji, tutasimama hapa na inshallah mpaka kipindi kitakachofuatia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.